Haya bwana, kauli ya waziri wa mambo ya nje imeweza kuibua gumzo sana baada ya kusema kwamba ziara ya Rais Samia ambayo kaifanya huko Urusi imetikisa dunia. Yaani sio tu kutikisa Mbagala na Kijichi, bali imetikisa dunia nzima. Ila Watanzania hapana, kwa sifa hapana. Okay, tuendelee. Bwana, kauli hizo bwana nitazinukuu hapa alizozisema, na naomba ninukuu vizuri kabisa na nitakuwekea video clip ya kwake mwenyewe. Anasema hivi: lakini naomba jambo kubwa kidogo ili kwa waandishi wa habari mliweke sawa. Ziara ya Rais Samia imeleta mtikisiko mkubwa wa kidunia, sio tu Tanzania, sio tu kwenye maeneo madogo madogo kama Mbagala na Kijichi, bali dunia nzima kwa ujumla. Sasa watu wakashtuka bwana. Kwa inamaanisha dunia nzima mkutano wa Rais Samia tu aliofanya Urusi ndio umetikisa ulimwengu, dunia nzima kweli? Guys, hivi hizi issue ni kweli au vipi? So watu walikuwa ni wengi waliokuja na kutoa comment zao, na hii ilikuwa ni speech aliyoizungumza kuweza kuelezea kile kilichotokea Urusi. Sasa msikilize yeye mwenyewe muhusika akiweza kuzungumza, alafu niambie, je, unahisi anachokisema ana uhakika nacho?
Lakini naomba ndugu zangu waandishi wa habari, nikiri mbele yenu na nithibitishe mbele yenu ziara ambayo imeleta mtikisiko wa kidunia, si wa Tanzania tu, sio wenu nyie tu hapa tunaotoka Mbagala ama Kijichi, lakini ulioleta mtikisiko wa kidunia ni ziara hii ya Urusi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa nini imeleta mtikisiko? Kwa sababu mtikisiko positively, sio negative. Msije mkageuza geuza, maana mengine huwa yanageuzwa, lakini mtikisiko positive kwa mambo matatu, nayo hapo nitatoa. La kwanza kabisa, imefanyika wakati mwafaka ambapo Urusi inatanua uchumi wake na focus yake kwenye bara la Afrika. Tukumbuke dunia nzima ina watu bilioni 7.5 dunia nzima. Mrusi anafanya biashara na mahusiano na watu bilioni 6. Bilioni 1.5 ndo walomwekea vikwazo katika dunia nzima. Sijui mnanielewa? Sitaki kutaja nchi, lakini Asia nzima anafanya kazi nayo. Vikwazo anavyo maeneo mawili tu. South America nzima ndo ile BRICS mnaizungumza nyie kila siku, na target yake ni bara zima la Afrika. Ana mahusiano mema. Akifanya ule mkutano wa Russia Africa ambao na mimi nilibahatika kwenda, ulikuwa pale mjini Cairo. Nchi zote za Afrika zilikuweko katika mkutano wa Russia Africa, na hii ni mara ya tatu Tanzania inaalikwa, na tulificha vizuri sana. Nadhani mtakuwa mmeniona wakati ule nimekutana na Mheshimiwa Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje, na tukafanya mazungumzo ya uwili.